Tukielekea kwingineko ni kwamba katika kaunti ya Kitale yuko yule mkurugenzi anajulikana kama Collins Shitiabayi. Hapo awali, kwanza kabisa, Ijumaa iliyopita kulikuwa na baadhi tu ya wale waandishi wa habari ambao wamejitokeza kufanya ule uchaguzi wenu, na wewe kama sijui kama ndio mwenyekiti sasa ama ndio katibu mkuu, naona tayari mumesonga na mko tayari mnafanya kazi kwa wananchi wa eneo hilo. Na kwa leo, hebu tueleze tu ni nini haswa mnafanya, manake mnajaribu kuwafikia wananchi wa kaunti hiyo ya Trans Nzoia.
Asante Hassan, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Sisi kama waandishi wa habari ni wengi wamekuwa wakisema kwamba waandishi wa habari wanangojea mambo mabaya yatokee ndiposa wapate kitu cha kuandika, lakini sisi kama waandishi wa habari katika kaunti ya Trans Nzoia, kama Trans Nzoia Press Welfare ama Kitale Press Welfare, wamejikusanya hapa ili kutangamana na wale watoto wanaorandaranda mitaani, sio tu kuwapatia chakula bali pia tuko tunataka tupate maoni yao, ni kitu gani iliwapelekea wao kutoka makwao, ama ni kitu gani imewapelekea wao kufika hapa waweze kukaa katika mitaa ya mji wa Kitale. Na pia tukishakamilisha zoezi hili, pia tunatarajia tutaweza kuandika ile petition tuweze kupeleka katika bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba watoto wa mitaani katika kaunti ya Trans Nzoia haongezeki, na pia wale ambao wako katika eneo hili wanaweza kuondolewa. Sisi kama waandishi wa habari tuko na mwenyekiti wetu hapa, ningependa tu aweze kutupatia mambo mawili. Je, hapa tumekuja kufanya nini? Na hawa licha ya kupatia watoto hawa chakula ambacho tumekileta hapa, je, watafaidikaje na swala hili?
Naitwa Gerald Busa, mimi ndio mwenyekiti wa Kitale Press Welfare. Leo hii tumekuja hapa kujumuika na hawa watoto wa street children kuwaletea chakula na pia tunataka tuzungumze nao tujue masuala gani, shida gani wanazo, changamoto ambazo wanapitia kama street children na tujue jinsi ambazo tunaweza wasaidia. Pili, tunataka sisi kama wanachama tumesema kuwa tunataka tuungane pamoja na every month tunachanga pesa na tuende to identify the needy children from among them tuweze pia kuwasaidia. Hapa ndiposa tunaita wadau waweze kuja kutusaidia kwa hii swala tujue jinsi tupate permanent solution ya kuweza kuwasaidia. Yeah.
Pia hasa ningependa kukujulisha tu kuna wadau ambao wamejitokeza ili kutusaidia katika swala hili. Nyinyi ni kwa nini mmejitokeza kusaidia swala hili la kulisha watoto wa mitaani?
Sisi kama New KCC tulialikwa na Kitale Press Welfare na tukaonelea ni vizuri pia sisi tukuje kwa hii initiative ndio tuweze pia kuwapatia watoto maziwa kidogo, sababu saa hizi kuna njaa na tunataka kuwa kati ya wale pia wanasaidia hawa watoto because in KCC we care about the sensibilities of others.
Okay. Rashid, naambiwa hatuna muda wa kutosha, lakini kuna baadhi ya vijana ambao wako hapa na wanasema wako na ujuzi wa kuweza kutekeleza wajibu wao, na nilikuwa nataka tu waweze kutuambia, je, akipata nafasi anaweza kufanya kazi upande gani, na je angepata masomo? Huyu ni wa mwisho tu Rashid. Jina?
Kwa majina ni Samuel Echwa.
Ungepata nafasi ungefanya nini?
Mimi nikipata nafasi naweza chapa kazi kama mechanic. Yeah.
Okay.
Na nashikilia hapo.
Sawa.
Na unajua sasa hata mimi vile niko hivi najua nipata kazi.
Asante. Asante. Kama ulivyosikia ni watoto ambao wanarandaranda mitaani, ambapo wanatueleza kwamba wengi wao pia wako na ujuzi ama wana ari kubwa ya kuweza kuingia katika vyuo anuai ama kuingia katika elimu. Hivyo basi sisi kama Kitale Press Welfare tumejitokeza na kuweza kusema kwamba tutafanya uchunguzi wetu hapa katika mji wa Kitale, katika mitaa ya Kitale, na tuweze kupata zaidi ya vijana watano ambao wanarandaranda ili tuweze kuwafadhili katika elimu yao ambao wangelipenda kufanya kama ama taaluma yao, ili kuhakikisha kwamba wao pia wanaafikia ndoto yao maishani. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.